Nataka tuweze kuongea kuhusu jambo lingine tofauti kidogo siku ya leo. Najua kwamba Bwana ataweza kutuhudumia. Kuna jambo moja ambalo nataka tuongee, jambo ambalo najua Bwana amekuwa akiweka kwa moyo wangu, lakini ningependa kwanza niweze kuelezea kitu ambao nimewahi kuona wakati fulani ikifanyika kwetu. Nyakati hizi ziko huku nyuma, ambao naamini kwamba itakuwa kielelezo kizuri kwetu siku ya leo. Kule kwetu wakati mmoja nilikuwa naona kwetu baba yangu alikuwa na ng'ombe wengi. Alikuwa naona watu wapendwa wengine, kuna kitu ambao sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Nilikuwa naona kwamba mtu ambaye ako na ndume yake, ng'ombe ndume, na anataka aweze kupata ng'ombe jike iweze kuwa inamzalia ng'ombe, alikuwa anakuja na ile ng'ombe yake dume dama, anampatia baba yangu. Baba naye yangu naye anampatia ng'ombe jike ambayo haijazaa lakini kubwa, aenda anakaa nayo huko. So hii yao ikikaa kwetu ambao ni ndume, baba yangu ataitumia vile, ama anaweza kuuza ama iwe kubwa achinje namna hiyo. Naye anaenda na ile anakaa nayo kwao kwa wakati, akikaa nayo kwake ikiwa kubwa, ikizaa, wakati ambao itazaa, baba yangu ataletewa ile ambayo itakaa kwake milele, anawachiwa ile mpaka wakati ambao itazaa ng'ombe ya kuzaa. I don't know tunaziita nini. I don't know what we call them, eh? So mpaka wakati ambao ataweza kuachiwa ndama ambayo inaweza kuzaa. So ikifika hiyo wakati anarudisha ng'ombe yetu kwetu. Naelewa hiyo kitu. Sasa anawachiwa ile ambayo ng'ombe yake inaweza kuzaa. Sasa sisi tunakuwa kwamba tuko na ile yake alituletea ndume na hii pia imerudi nyumbani, lakini ameachiwa ng'ombe ambayo inaweza kuzaa. I don't know inaitwa aje, ilikuwa barter trade ya kitambo, lakini hii sasa sijui tunaweza kuiweka namna gani. Yule jamaa unapata kwamba amebakishwa sasa ng'ombe ya kuzaa, anaanza kuwa kupata maziwa pale kwake, na ng'ombe unapata zake zimeanza kuwa nyingi. Hata nilikuwa na witness hiyo mambo na macho yangu, sababu nilikuwa nachunga wakati huo. Siku ya leo nataka tuweze kuongea kuhusu ujumbe ambao nataka kuuliza wewe, what do you have? That's the message that I have today. Ni nini uko nacho? Huo ndio ujumbe wa leo. Na kwa hivyo kitu ambao nataka kupeana hapa ni kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa anakuja kwa baba yangu alikuwa na ng'ombe dume, sio njike. Anajua kwamba nikipatia mzee hii na hata katika hiyo mipango yetu, na mimi pia nitakuja kupata ng'ombe jike hapa na nizalie kwangu na niwe na ng'ombe wengi, na ilikuwa inafanyika. So tuulizana siku ya leo, wewe huyu alikuwa na ng'ombe jike, ng'ombe dume, wewe ni nini uko nayo? Huo ndio ujumbe ambao niko nao siku ya leo, what do you have? Kitu ambao wapendwa najua ni kwamba hakuna mtu katika dunia hii hana kitu. Hakuna mtu duniani, hata hawe ni ile maskini hohehahe, hata hawe ni yule mtu unapata amelala barabarani, hakuna mtu hana kitu. Hilo ni jambo nafikiri kwamba kila mmoja wetu anakubali hivyo. There is nobody in this world who doesn't have anything. Kama uko hii dunia uko na kitu. Na kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu unasema kwamba what do you have? Ni nini ambao uko nacho? Wapendwa, nikisema hivi najua wakati mwingine umewahi kusikia mtu akikuuliza kwamba uko na kitu gani? Labda ulikuwa na deni yake, anakuuliza what do you have? Wakati mwingine inaweza kuwa kwamba anataka kusamehe hiyo deni. Ukishampatia kile uko nacho anakuambia okay. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ujumbe ambao tuko nao ni kwamba what do you have? Na wewe unanisikiza siku ya leo, najua kwamba Mungu atakunenea kwa njia tofauti, ako na ujumbe kwa ajili yako. Nao kitu ambao nimekuja kujifundisha wapendwa, katika maisha ambao nimetembea na Bwana, nimekuja kugundua ya kwamba wakati mwingi sisi wa Kristo huwa tunajidharau na huwa tunadharau kile ambao tuko nacho, kiwe kikubwa au kidogo. Kuna hiyo hali ya kujidharau na kukidharau kile ambao tuko nacho, na kwa sababu ya kudharau kile tuko nacho unapata kwamba hatusongi, tunakaa pale pale kwa sababu tunajua siri ya hiyo mbegu ya kile uko nacho. Na siku ya leo kuna kitu Mungu anatukumbusha wapendwa. Katika maandiko matakatifu ningependa tusome katika kitabu ambao ni nataka tuweze kusoma katika Zakaria. Nataka tuangalie katika mlango ambao ni wa 4 mstari ambao ni wa 10. Inasema hivi, mlango wa 4, nataka tuangalie katika mlango ambao ni wa 10.
Nasema kwamba for who has despised the day of small things, ni nani ambaye amedharau siku za vitu vidogo? Wapendwa, kile kitu ambao mimi najua katika maisha yangu na najua kila mmoja wetu anajua hapa ni kwamba hakuna kitu ambao huanza kikiwa kikubwa. Vitu vyote huanza vikiwa vidogo. Hakuna mtu ambao huanza kupanda mti kutoka juu, unaanzaanga kupanda mti kutoka chini. Na kwa hivyo Mungu naye siku ya leo anatuambia hivi, ni nani ambaye udharau siku ya mambo madogo? Lakini unapata kwamba hilo swali ambao Mungu anatuuliza, hivyo ndio huwa tunafanya kila wakati. Na Mungu anakwambia, yeye hana mambo mengi, anakwambia kwamba kile huko nacho ndiye anakuuliza kwamba ni nini uko nayo. Tutakuwa tukiangalia katika maandiko. Anatuuliza kwamba ni nini wewe huko nayo. Akuulize mambo mengi, ni nini hiyo wewe huko nayo kwa mkono yako ndio niweze kuibariki. Na anauliza kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Lakini ukweli ulioko wapendwa ni kwamba sisi ni watu ambao huwa tunadharau vile ambao Mungu ametupatia. Utapata kwamba kama ni kazi ambayo unafanya na umeenda ukafanya kazi during the day na ukaingia nyumbani na aina fulani, tuseme kwamba kile ambao umepata siku hiyo ulikuwa unatarajia mambo makubwa sana, lakini Mungu akakupatia tu faida kidogo, au labda hata ukaenda hasara. Lakini ukweli ni kwamba mkononi mwako kuna kitu ambao uko nacho. Mungu anauliza hapa, ni nani ambao huwa anadharau siku ya mambo madogo? Na kile kidogo ambao uko nacho, kuna watu wengine ambao wako na roho kama hiyo wapendwa, roho ya kudharau. Anakuwa kwamba hata hapate nini, utasikia kwamba analia. Watu wengine unapata kwamba ni mashamba, wale ambao ni wakulima. Wakati ambao nilikuwa niko kwa shughuli za kinyumbani kwa mambo ya ukulima, najua kuna wengine, najua, I know some individuals ambao unapata kwamba ameenda, alikuwa anatarajia kupata kwamba mangunia mengi kwa shamba, lakini Mungu akamsaidia akapata tu gunia kama 20. Anasema kwamba hakuna kitu nimepata. Anasema kwamba sijapata chochote, sababu alikuwa anatarajia apate kama 50 au 100. Sema this time I did not get anything. Na kitu Mungu anatuuliza wapendwa, anakuambia kwamba ni nani ambao hudharau vitu vidogo? Na hiyo ndio kitu ambao tunafanya. Kuna wengine wetu ambao mshahara ambao umeajiriwa hautosheki. Unapata kwamba kile unapewa unakuwa mtu wa kunung'una kila wakati, ukisema kwamba kile ambao niko nacho hakitoshi. Kuna wengine wetu unapata kwamba kama ni kazi fulani ambao unafanya, ile kazi unasikia kwamba unataka iwe ni kazi. Unajua katika nchi yetu ya Kenya mara nyingi tunaongea kuna mambo ya kazi ambazo ni za white collar jobs na kuna blue collar jobs, ambao tukiongea white collar ni hii ambao ni ya ofisi. Kama hujakaa kwa ofisi ukakaa vizuri kwa ofisi, mahali ambako kuna meza unazunguka kwa kiti na mambo mengine mazuri inafanyikia wewe, unapata kwamba hauridhiki kwamba kuna kitu kizuri imekufanyikia. Unasikia moyo wako kila wakati unalalama, unanungunika kwamba sijapata kazi. Kuna watu wengine wapendwa ambao utapata kwamba katika maisha yao wananungunika. Ukiangalia kwa Biblia kuna mifano mizuri ambao tuko nayo ya watu ambao wapendwa walikuwa hata kusoma hawajasoma, hawakuwa wamejua mambo mengi kama sisi siku ya leo. A very good example ni wanafunzi wa Yesu. Unapata kwamba wakati ambao Yesu alikufa, Petro na Yohana walipobaki, walipohubiri Injili, watu waliulizana kwamba hawa watu si ni wale wale tu tunajua. Ile transformation ilifanya kazi maishani mwao ni kwa sababu ya Yesu. Wakasema kwamba oh, ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Ikaleta the whole difference. Lakini unapata kwamba siku ya leo kuna watu wengine ambao hujidharau. Anasema kwamba mimi sijasoma. I don't know whether you have ever noticed. Hili jambo imeonekana kwa dunia mzima wapendwa. Kuna watu wengine ambao tumesaidiwa ama wamesaidiwa, unapata kwamba wao hupata A's katika shule. Unapata mtu mwingine amekuwa akipata A, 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 A mpaka akafika university, akiwa mtu ambaye ni mwerevu sana. Lakini I don't know when you have ever noticed kwamba watu wengine ambao wanakuwa ni watu wa D, watu ambao ni wa C, watu ambao hawakufika hivyo viwango, ndio huja kuajiri hawa watu wakawa kuwafanyia kazi katika kampuni zao. Kwa nini wa hivyo? Usually this A team haikuangi na vitu kubwa namna hiyo. Watu ambao hufanya haya mambo ni watu ambao walipata grade za chini. Usually it happens that way. Imeonekana hivyo dunia mzima. Kitu nataka kuambia ni kwamba mpendwa, usifike mahali ukafika mahali ukajidharau kile uko nacho, sababu Mungu anasema ya kwamba ni nani udharau siku ya mambo madogo madogo.
So nataka tuweze kuelewa kwamba tuweze kuwa na moyo wa kuweza kushukuru Mungu kwa kile ambao tuko nacho. Kile Baba amekusaidia ukapata, mwambie ni asanti. Kuna watu wengine ambao pia wanakuanga na roho ya unakuwa na roho ya kuona kwamba jamii yako haikai vizuri. Ukaangalia jamii yako ukaanza kuifananisha jamii mwingine ya mtu mwingine. Ukaona kama hawa watu wameendelea sana na wewe ni kama uko nyuma. Na kuna wazazi wengine, I'm very sorry to say, hata akina mama sana ndio wako na hiyo roho, na naomba Mungu atusaidie sisi tusiwe na hiyo kwetu. Unapata kwamba kuna mama mwingine anasumbua mzee. Anamwambia kwamba kwani wewe ni mzee wa aina gani? Wale ambao hujua kuongea. Mwambia wewe mzee wa aina gani? Wewe haukai kama akina fulani. Siku weza kama aliona mama amevaa dress fulani, anataka na yeye pia yake anunuliwe. Na mzee hana uwezo huo. Unakalia mzee ngumu, unamwambia kwamba mpaka na yeye pia afanye hii. Akija mpaka unaanza kuona mzee akujangi nyumbani masaa mazuri, anapotea. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba nikiingia kwa hiyo nyumba ile mambo naambiwa ni mzito. Unaanza kujikompea na watu wale wengine, unakosa kuona kile ambao mmefanya, mahali maendeleo ambao mmefikia, vile nyumba yenu ilivyo, ukaanza kuangalia nyumba za wengine. Ama mzee mwenyewe akaanza kuona kama nyumba yake haikai vizuri, kadharau mke wake ama watoto. Wapendwa, ili jambo hufanyikia. Kuna mtu uangalia watu akaanza kutamani itakuwaje kwamba na mimi pia niweze kuwa kama wao. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu ambacho nataka siku ya leo tujifundishe. Vile Baba anavyotunenea katika neno lake. Anatuambia ya kwamba katika neno lake kwamba ni nani ambao huwa anadharau siku ya mambo madogo. Na ningetaka uelewe kwamba Mungu, wapendwa, Mungu hutumia kile kitu uko nacho. Mungu hutumia kile uko nacho kwa mkono wako kukuinua. Hiyo ni kitu nataka uweze kunote kwa maisha yako. That God uses what you currently have. Ile kitu uko nayo saa hii, hiyo ndio kitu Mungu anatumia kukubariki. God works with what is in your hands. Ile kitu ambayo uko nayo mikononi mwako ndio Mungu anatumia, wapendwa. I don't want to forget that statement that God works with what is in your hands. Kile kitu ambayo uko nacho kwa wakati huu. Nataka tukitoka Bwana wapendwa kanisani siku ya leo, na wewe ambao unanitazama, moyoni mwako nataka uweze kutafakari uone ni nini Mungu amekusaidia na uko nayo mkononi. Angalia katika nyumba yako, ni mbuzi uko nayo, ni kuku uko nayo, ni pesa kiasi uko nazo. Ni nini ambayo Mungu amekupatia nayo katika viwango mbalimbali? Tukaangalia wiki iliyopita tukaona kwamba watu wengine hawaridhiki na wana shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu kitu siku ya leo anakuuliza mpendwa ni kwamba what do you have in your hands? Nataka tuangalie katika Biblia in the book of Exodus. Nataka tuangalie katika kitabu ambao ni ya Exodus. Nataka tuangalie katika kitabu ambao ni ya kitabu ambao ni ya Kutoka. I want us to look at this book in chapter 4. Nataka tusome kutoka mstari wa kwanza pale tukienda chini. Nasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko inasema kwamba then Moses answered and said, "But suppose they did not believe, suppose they will not believe or listen to my voice. Suppose they say, 'The Lord has not appeared to you.'" And God said to him, so the Lord said to him, "What is that in your hand?" Hiyo ndio swali wapendwa, ujumbe wetu umejengwa hapo. Ni nini hiyo ambao iko mikononi mwako? Ni kitu gani hiyo ambao iko mikononi mwako? Siku ya leo hilo swali, unakumbuka vizuri kuhusu Musa, kitu ambayo ilikuwa inamsumbua ni kwamba wapendwa, amepata mateso, amesumbuka miaka mingi, lakini wakati umefika ambao Mungu amemwambia kwamba wewe ndio utaokoa hawa wana wa Israeli. Anakuja mbele za Mungu anamwambia kwamba mimi nanituma kwa hawa watu na sijui nitafanya namna gani, wataamini namna gani kwamba wewe ndio umenituma. Na kulikuwa na shida kubwa wapendwa, hawa watu walikuwa wameteseka miaka mingi, na unapata suluhisho. Nataka uelewe kwamba mkwanjo huu au fimbo hii ambao Musa alikuwa anaulizwa huko na nini, unaona kwamba alipoulizwa hapo, huo msala alimwambia Mungu vizuri. Mungu akamwambia, "What is that in your hand?" And he said, "A rod." Ndio Mungu akamwambia kitu, mstari wa tatu akamwambia, "Cast it on the ground." Akamwambia kwamba ni nini ambayo iko mikononi mwako? Akamwambia kile niko nacho ni fimbo. Mungu akamwambia hebu pigisha chini. Bwana asifiwe kanisa. Ni nini uko nayo? Sasa nataka uone kitu hapa. Nilipokuwa nikitafakari nikaona kwamba Musa alitembea akiwa na hii fimbo. Musa alikuwa mchungaji na alikuwa na hii fimbo mikononi mwake miaka mingi. Tunaambiwa kwamba alikuwa anachunga na hakuchunga siku moja, alikuwa amechunga miaka na miaka, na hii fimbo alikuwa nayo nini mkononi. Wakati huu this is the time is discovering Anakuja kugundua kwamba kuna kitu kipya kwamba kipo kwa hii fimbo anatembeanga nayo. This is the time we discover kwamba there is something unique. There is something unique kwenye the rod that he was holding. This is the first time ambaye anajua kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitumia hiyo fimbo kutoanga nayo labda kondoo, wakati ambao zinakataa mambo yake anazitoanga, na anaona kwamba ni kitu ya kawaida. Na wapendwa, wacheni niwaambie, kuna fimbo ambao Mungu amekupatia, kuna fimbo ambao uko nayo mikononi mwako, na umekuwa hata hauonangi kama ni kitu, hauoni kama ni kitu. Wapendwa, kuna wakati mmoja niliwapatia hadithi hapa, tukiwa tunafanya mafundisho, ilikuwa mafundisho nafikiri ya kufanya mambo ya finance, wakati ndugu mwingine alikuwa hapa, nikawapatia hiyo mfano kuhusu ndugu yangu huyu ambaye tunamwita ndugu Kagema. I remember him very well though he has passed on. Ndugu Kagema, wapendwa, nawaambia siku moja tu alipewa wakati wa miaka ya hites, rafiki yangu ya ndugu moja anaitwa Washira, a friend of mine, alipata shilingi ngapi? 5. Akaenda akanunua sukuma. Na hiyo sukuma alinunua, alikuwa anakaa pale Pangani. Moja hivi kifagio, akakuja nayo, akaweka mahali, akaanza kuiuza. Na mara moja ikauzwa. Unajua kuna hiyo wale wanauza wanaelewa kwamba ukinunua hiyo inangawanywa. Akaenda akaingawangawa, alafu akauza. Mara moja ikaisha, akarudi tena sokoni. Akanunua ingine, akarudi. Akarudi akaenda siku moja akarudi, akaenda mara kadhaa. Wapendwa, mimi niliingia katika duka kubwa ya ndugu Kagema ambayo ilianzwa na hiyo sukuma moja hivi. Duka kubwa iko na vitu vingi. Na alikuwa ameanza kuongezeka na kupanuka kupitia hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu hakudharau kitu kidogo ambao Mungu alikuwa amempatia. Mungu anaweza kuwa wewe ile kitu unafanya saa hii, hapo ndio siri yako hiko, lakini unadharau, unanungunika, unateta, unasema kwamba sitosheki, moyo wako unakuwa kwamba hauna. Na unajua wakati ambao moyo wako hauna shukrani, ni vigumu sana kuweza kuattract baraka kwa maisha yako. So naomba hivi wapendwa, kwamba Mungu anatuambia siku ya leo is asking us what is that in your hand. Na utagundua katika Biblia wapendwa, tunapoenda kusoma maandiko mbalimbali, what God is looking at in our lives is only one thing, that which we have. Na swali ambayo anakuuliza siku ya leo, na naomba, na unajua utashangaa kwamba wengine wetu baada ya kusikia ujumbe huu, baada ya kunisikia, utapata kuna mtu atachukua hatua na aweze kuamini neno la Mungu na liweke kwenye matendo, and it's going to be a time utaenda kupata kwamba imerevolutionize maisha yako completely. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni neno ambayo imekuwa na Mungu mwenyewe amenena na alifuatilia kulitimiza. So usidharau mpendwa, pale mahali Mungu amekuweka, kile Mungu amekupatia, mshukuru Mungu. Kuwa na moyo wa shukrani na usidharau, na hiyo kitu ufanye nayo kitu. So akaambiwa kwamba ni nini hiyo umeshika? Akasema ni fimbo. Mungu akamwambia fanya hivi, hebu pigisha hiyo fimbo chini. Bwana asifiwe. Alipopiga chini tu hivi, ikageuka ikawa nyoka. Lakini hakuamini kwamba lile fimbo anatembeanga naye. Unakumbuka kuna siku moja wanafunzi wa Yesu walishinda the whole night wakiwa kwa bahari wakijaribu kutafuta samaki ya kushika wakakosa. Halafu mwisho Yesu akawapata pale, wamekuwa pale kwa upo kando kando ya bahari, anawaambia kwamba washike, wanaanza kunungunika kwamba sisi tumetafuta the whole night hatukupata. Na ni watu ambao walikuwa na experience kubwa sana ya kushika samaki. Lakini Yesu, Petro akamwambia kwamba at your word, Bwana asifiwe, at your word, wacha turudi tujaribu. Wakaingia kwa bahari, wakaweka neti ili washinda kuvuta. Kwa nini? Kwa sababu wameamini neno la Bwana. Huyu naye akawa kwamba at the word of the Lord, akapigisha ile fimbo chini hivi ikageuka. Akaanza kutoroka kutoka kwake. Mungu akamwambia hapana, usitoroke, shika upande wa mkia. Akashika ikawa fimbo tena. Akaona kwamba kumbe siri yangu, kumbe kuna siri hapa, kuna miujiza inatokana na hii fimbo nabeba. Na mimi nataka nikutangazie siku ya leo mpendwa, kwamba kuna siri kwa hiyo kidogo ambayo Mungu amekupatia. Umekuwa ukitembea nayo wakati mrefu, unaangalia unaidharau, labda ni kazi ambayo umepewa na Bwana. Wacha nikutabirie siku ya leo, kama utaamini neno la Bwana, kwamba hiyo kazi unayofanya, hiyo kazi ndio inaenda kuwa msingi wa kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Lakini usikae pale ukinungunika, unaangalia watu wale wengine, unasema kwamba yule amefika viwango hivi na mimi niko hapa chini. Mungu anakuuliza kwa nini unadharau siku ya mambo madogo madogo? Kwa sababu hakuna kitu ambao huanza kikiwa kikubwa. And God is ready to bless you. Bwana asifiwe sana. So Musa akaulizwa, what do you have?
Akasema kwamba niko na nini? Na fimbo. Na wewe siku ya leo Mungu anakuuliza swali kama hilo, mpendwa, ni nini ambao uko nayo mikononi mwako? Ni nini uko nayo? Nataka kuuliza tu hilo swali kama Bwana alipouliza, ni nini ambao uko nayo mikononi mwako? That is what God wants to use siku ya leo kukubariki maisha yako. Usiogope, usinungunike, usiseme ni nini. Mungu atatumia huo kama msingi wa kukuinua. Nataka kupatia wewe mfano mwingine. In the book of Matthew chapter 14 from verses 15, utagundua maandiko inasema hivi: when it was evening, his disciples came to him, saying, "This is a deserted place, and the hour is already late. Send the multitude away that they may go in the villages and buy themselves food." But Jesus said to them, "They do not need to go away. You give them something to eat." And they said to him, "We have here only 5 loaves and 2 fish." He said, "Bring them here to me." Verse 19. Then he commanded the multitude to sit down on the grass, and he took the 5 loaves and the 2 fish, and looked up into heaven, and he blessed and broke and gave the loaves to the disciples. And the disciples gave to the multitude. So they all ate and were filled, and they took up 12 baskets full of the fragments that remained. Now those who had eaten were about 5,000 men, besides women and the children. Now wapendwa, nataka tena nikupatie huu mfano. Ni kitu ambao labda umesoma na unaelewa. Mungu tu anakuambia kwamba is only interested. Hallelujah. What do you have? Sasa hapa unaona kwamba Yesu alikuwa ameshahudumu, amehudumia hawa wapendwa, amewahubiria wakati ilikuwa mpaka jioni ikafika, ukawa late, I think ilikuwa kitu kama saa 11 jioni. Yesu amewahudumia wote na walikuwa ni umati wa watu wengi. Unaona hapa kawaida ya Wayahudi walikuwa wanadharau akina mama na watoto. Unapata kwamba hapa walihesabu wanaume peke yake elfu ngapi? 5. Na mnajua kwamba kwa mambo ya kiroho watu wengi, watu gani huenda kwa mambo ya Mungu zaidi? Ni akina mama. Hata hapa tukihesabu utapata kwamba ladies are more than men. Kila mahali ukienda, they love God. Wanajitolea sana kwa mambo ya Mungu. Kwa hivyo ukihesabiwa hapa kwamba ni 5,000 wanaume peke yake, sijui kwa nini walihesabu wanaume peke yake. Wanasema besides nini? Which means walikuwa ni watu wengi zaidi. So Yesu wakati ilipofika jioni, wanafunzi wakaona masaa inaenda tu, watu nao wamekaa hapo, wakaambia Yesu tu wafukuze hawa watu waende, watupatie nafasi na wao pia wakatafuta chakula. Yesu akawaambia hawa watu wako na njaa, unawaambia waende wapi? Wapatieni chakula. Yesu alikuwa anawajaribu tu, alikuwa anajua atafanya kitu. Wakamwambia hatuwezi, wakamwambia hata tuko na dinari kidogo hapa, haziwezi kununua chakula ya kutosha hawa watu wote. Yesu akawaambia basi fanyeni hivi. Akauliza kwamba ni nini mko nayo? Bwana asifiwe. In the book of John chapter 6 ukisoma inaelezea zaidi, inasema kwamba ni kijana fulani hapo alikuwa na samaki mbili na mikate tungapi? Tutano. So wakaenda wakachukua, wakaletea Yesu. Maana inasema kwamba he gave thanks. In the book of John inasema kwamba he gave thanks. Katika kitabu ambao ni ya Matthew mahali tumesoma anasema kwamba akaangalia juu, akashukuru Mungu. Baada ya kuomba, kitu cha ajabu ni kwamba watu wale wote maelfu na maelfu walikuwa hapo, walikula wakashiba, na baadaye wakaokota baskets ngapi? 12, which means kila mwanafunzi alibeba nini? Kikapu akaenda nacho. Wapendwa, ilitoka wapi? Aliuliza swali moja tu, what do you have? Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, Mungu anatuuliza tu kile tuko nacho. Kile ambacho tuko nacho ndio anatuitisha. Akuitishi kile huna. Akwambii kwamba enda kwanza utafute. Unajua kuna watu wengine huwa wanatafutanga na si mbaya pia. Bwana asifiwe. Kwa hii church najua kwamba na kwingi pia kuna vijana. Vijana unamwambia kwamba bwana oa. Kwa nini naona siku zinaenda na una mpango wa kuoa? Yeye anakuambia kwamba wacha bwana, hii wacha nitafute. So jamaa anaenda anasema kwamba anunue plot kwanza, ajenge nyumba, ianze kukodisha na kuleta pesa. Hiyo ni story ndefu. Lakini kitu mimi najua ni kwamba ukianza tu mahali unaanzia na mwanze jamii, bado Mungu atawabariki muinuke. So wakati mwingine unapata kwamba tunajichelewesha sisi wenyewe. Mungu anakuambia kwamba tu anzia mahali wewe iko. Mungu anakuambia kwamba kile uko nacho atakibariki. Wapendwa, usinungunike. Hata ukiona kazi yako inakaa ni kama ni ndogo. Hallelujah.
Shukuru Mungu, mwambie Baba ni asante, hiki ndio umenipa kwa wakati huu. Because anatumia kile uko nacho. Mwambie hiki ulimenipatia, hiki nimekibariki. Na hakikisha ya kwamba always, hiyo ndio kitu nataka niwaambie wapendwa. Kuna wakati mwingine ndugu unasikia kwamba ndugu amefinyika, ndugu anasikia kwamba Mungu, ndugu ameishiwa na hali yake si mzuri, amekuwa chini, tuseme financially ama materially, unapata ndugu mambo imeenda chini. There is something always you need to ask that brother. Ama uulize yule ndugu, muulize tu swali simple, mwambie kwamba have you insured what you have? Insurance ni muhimu sana wapendwa. Magari ambayo tunaendesha, manyumba ambayo watu wanajenga, unapata kwamba siku watu huwa wanainsure vile vitu wako navyo. And the best way of insuring what God has given you ni kuhakikisha ya kwamba you obey the word of the Lord. Kile kitu ambayo Mungu amekupatia hicho kidogo, Baba anataka kutumia kubariki maisha yako na kukuinua maisha yako, but make sure that it is always insured. How do you insure? Make sure that ikifika mahali ambako unahitaji utoe fungu la kumi, do that. Mimi naambianga watu kwamba insurance mzuri ya kile Mungu amekupatia ni fungu la kumi. Bwana asifiwe. Maandiko inasemaje? Maandiko inatuambia kwamba, wacha nirudi kidogo niongee kuhusu hii. Maandiko inasema kwamba kile kitafanyika kama vitu vile Mungu amekupatia kama hautoi fungu la kumi, according to the book of Malachi chapter 3, anasema kwamba atatoboa, sio Malachi, in the book of Haggai, anasema kwamba atafanya nini? Atatoboa nini? Mifuko. So unapata kwamba wakati mwingine wapendwa, hatuinuki, hatutoki pale pale tuko, kwa sababu kile kidogo sisi wenyewe tumeamua kukaa hapo. We have not insured what we have. Ukikuja yote unakula na unakula kwa na machozi na complaints, unapata kwamba utazunguka hapo milele. Lakini make sure that the little that God has given you, hakikisha kwamba you insure it by obeying his voice, kwa kufanya kile amekwambia ufanye. Kama ni fungu la kumi toa, sadaka Mungu amekwambia toa. Na si kwa sababu mimi ni mchungaji niseme kwamba utoe ulete kanisani. Hapa niko mahali popote huko, ujue kwamba these are spiritual laws ambao huwezi kuvunja, ni kanuni ukivunja zinakuvunja. So hakikisha kwamba whatever you have, as little as it is, make sure that it is insured by doing the will of God. Na utapata kwamba Mungu ataanza kukuinua ndugu. Watu wataangalia, watashangaa, huyu mtu ni siri gani ambayo inafanyika? So akawauliza kwamba ni nini mko nayo? Na akawakasema kwamba sisi tuko hapa na mikate 5 na samaki wawili. Watu ni maelfu, na wakakula wakashiba na wakaokota mabaki. Mpendwa, wacha nikwambie, kile uko nacho kinatosha kuweza kulisha maisha yako, maisha ya watoto wa watoto wako na maisha ya watoto wako na siku zijazo. Ukashangaa Mungu akakuinua, kwa sababu ahadi za Mungu ni za kweli na hazibadiliki. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia pia in the book of katika maandiko in the book of Second Kings chapter 4, Wafalme ambao ni wa pili mlango wa 4. Nataka tusome kutoka mstari wa kwanza tuangalie kama mpaka mstari wa 7. Inasema, a certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves." So Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" Bwana asifiwe. Unasikia swali inaenda namna gani? Unauliza tena, what do you have? Kile kitu wapendwa Mungu anatafuta kwa maisha yetu, kwa maisha yetu ni kile uko nacho. Na hilo swali ndiye atakuuliza, na anauliza kila mmoja wetu, ni nini ambao uko nacho? Huyu mama mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anamuogopa Mungu, ndiye anasema, na akafa akabaki kama mjane. Na wakati unakuja unafika ambao sasa wale ambao walikuwa wanamdai wanamwambia kwamba kama haulipi watoto wako tutachukua, watoto wako tutawachukua wawe watumwa watufanyie kazi. Naye akashindwa atafanya nini? Akakimbia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Akaenda kwake akamwambia kwamba, akamwambia hiyo hadithi vile kuliko. Akamwambia kwamba unajua mtumishi wa Mungu mlikuwa mnafanya kazi na yeye na aliaga nikabaki, nimeachiwa watoto. Kwa sababu huyu mdeni wetu anatuambia kwamba anakuja kuchukua watoto aende nao kama mateka kwake. Alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Na mimi najua kwamba kama huyu mama alivyokuwa na hadithi, kila mmoja wetu tuko na hadithi. Mimi niko na hadithi yangu, uko na hadithi yako.
Wewe uko na hadithi yako. Kuna kitu ambao kwa moyo wako unasikia kwamba wahitaji Mungu aingilie kati. Unasikia kwamba hapa nahitaji Mungu ashuke afanye kitu. Sijui nitafanya nini. Kuna mahali mtu hufika unaona kwamba mbele na nyuma sijui nifanye nini. Kuna mambo inakukumba ndugu, unaangalia mbele, kulia, kushoto, unaona kwamba hapa hata mahali pa kwenda kukopa haujui ukope wapi. Ukiangalia ile kitu uko nayo unaona kwamba hata hii kazi niseme hata niuze hii mbuzi na huu kuku sitaweza kulipa hii madeni. Chochote unaona kwamba siwezi. Huyu mama alikuwa amefika hapo kwamba mimi sijui nifanye, na najua kwamba kila mmoja wetu wapendwa, najua kwamba kuna mahali ambako tuko na kila mmoja hako na challenges zake kwa maisha yake. Though inaweza kuwa magnitude na levels na differ, lakini ukweli ni kwamba challenges ziko kwa maisha yetu. Unafika mahali unashindwa kwamba nifanye nini. Unaangalia uende uandike loan, una njia yoyote, na hata ukiandika una njia ya kulipa. Uangalie mahali ambako utaomba, unashindwa kwamba nifanye nini, na mahitaji ndio haya yamekukondolea macho, unashindwa nifanye nini. Huyu mtumishi wa Mungu akamuuliza Elisha, akauliza huyu mama, "Unataka nikufanyie nini?" Lakini immediately akafuatisha swali lingine, akamwambia, "Uko na nini kwa nyumba yako?" Na mimi pia nakwambia hivi mpendwa, kile ambao uko nacho, kwa sababu Mungu anatumianga kile uko nacho mikononi mwako, kile uko nacho Bwana atakitumia kukuinua. Jambo unahitaji ufanye ni kwamba tumwambie Baba, hii ndio niko nayo, iweke wakfu mikononi mwake, na Bwana ataitumia kuinua maisha yako. Usidharau, Bwana asifiwe, na usinungunike, Mungu atakuinua na kukubariki. Hii nitaweza kuandithia tu ninapoenda kumaliza. Katika Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka 10. John chapter 2 verses 1 to 10. Hii ni hadithi ambayo mnaijua vizuri sana. Cana of Galilee, mahali ambako Yesu alikuwa ameenda akabadilisha maji kuweza kuwa divai. Tena mnakumbuka kwamba hapa pahali kulikuwa ni mahali pa sherehe. Huu ulikuwa ni muujiza wake wa kwanza. Palikuwa na mahali sherehe kubwa sana ya harusi, na yeye na mama yake walikuwa wamealikwa pale, na wakaenda. Maandiko inasema kwamba watu wakawa wamepewa divai mwanzo mwanzo, wakakunywa wakafurahi, lakini ikawa kwamba kuna mahali ilifika ikaanza divai ile ikaanza kuisha. Mama yake Yesu akaambia wale watu walikuwa wamemwalika, na akaambia watu hapo, akawaambia, "Ninyi mkiambiwa na huyu kijana wangu mfanye kitu, msikatae." Alikuwa anamjua na kama alikuwa ameongelezwa na Mungu. So wakati Yesu aliposikia hivyo akamwambia, "Hapana, kwani ni jambo gani nataka nifanye saa hii mimi wewe mama?" Nimeongeleza namna hiyo. Lakini ikawa baada ya yeye kusikia mambo yale mama aliongea na akafanya. Maandiko inasema kwamba Yesu akaambia hao watu, kulikuwa na mitungi 6 ambayo ilikuwa kwa nyumba na ilikuwa tupu. Akawaambia hawa, hiyo mitungi wajaze maji. Now, kitu iko hapa ni kwamba wapendwa, kulikuwa na mitungi tupu, haina kitu. Na naamini kwamba kwa maisha yako mpendwa, huenda ikawa kwamba pia uko na mitungi tupu. Jaribu kuangalia kwa maisha yako, uangalie ni nini hiyo ambayo iko tupu. Niko nayo lakini haina kitu. Is it your bank account haina kitu? Ni jamii yako wapendwa, hata chakula hamna. Ukiangalia kwenye ghala lako, sio kama yule tajiri alikuwa anasema nenda nikalale nikule vitu vyangu, huna chochote, ni tupu. Nataka nakwambia huo utupu Yesu atajaza katika jina la Yesu. If only you are going to trust him. So maandiko inasema kwamba Yesu, mama akawaambia vile mtaambiwa mfanye hivyo, msilete mapingano. Akiwaambia mfanye, sababu kuna uwezekano, because sometimes Mungu anatuambia tufanye vitu inaonekana kama kijinga. Kama ukiambiwa uwe kuchota maji weka kwa mtungi, ati ni pombe itakunywa na watu. Unaona huyu jamaa kichwa yake haifanyi kazi. Na hakuwa alikuwa hajafanya muujiza wowote wakati huo. Lakini wakati na kile Bwana atakwambia ufanye, mpendwa, fanya hivi amekwambia, kwa sababu anataka kuinua maisha yako. So maandiko inasema ya kwamba wakachukua maji wakajaza. Hey, can you imagine? Unajua kuna wakati mwingine lazima ujaribu kutafakari huyu mtu ndiye afanye hiki kitendo alikuwa anafikiria namna gani. So wakaenda akamwaga, wakamwaga ikajaa. Alafu baada ya kujaa ndio akawaambia kwamba hebu choteni mpelekee yule ambaye alikuwa anasimamia. Yule kuna yule chef? Tanga chef ama nani? Yule ambaye ni anahusika mambo ya mali, ya mambo ya kukula hapo. Akasema apelekewe yule ambaye alikuwa in charge. Kwenda kupelekewa kuonja hivi. Ai! Akashindwa hii kwamba iko mzuri namna gani? So yule alikuwa anauliza akauliza, kwa nini mnaweka ile pombe, ile divai ilikuwa mbaya ambao sio mzuri sana, alafu nakuja kuleta ya mwisho. Ungepeana hii kwanza ndio sasa muache hiyo nyingine. Kwamba ilikuwa mzuri zaidi. Wapendwa, nataka kuambia kwamba mambo yako yatakuwa mzuri zaidi kama utamtumainia Bwana.
Na uamini kile Baba ametuambia siku ya leo. As I complete, jambo ambalo utaulizwa siku ya leo ni nini hiyo ambayo uko nayo mkononi, ama nini uko nayo katika nyumba yako? Wapendwa, Mungu anataka kubariki hiyo, na napenda tuinuke, tuombe, tuamini Mungu. Hiyo kitu ambayo uko nayo, iwe kubwa au ndogo, uinue mbele za Bwana siku ya leo. Mwambie Baba, hii ndio niko nayo, nataka uibariki. It's going to be multiplied in Jesus' name for his own glory. Can we stand on our feet na tuweze kuabudu Mungu? Nataka tusimame na tuweze kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Siku ya leo Mungu anatuuliza ni nini hiyo ambao uko nayo? Nini hicho ambacho uko nacho? Najua kwamba as I said, hakuna mtu duniani hana chochote. Naamini kwamba kila mmoja wetu kuna kitu Baba ametupatia. And that is what I want you to lift before the Lord and present it to him. Mwambie Baba, siku ya leo na kuomba, hiki ndio naweka mikononi mwako. Vile kiko kiwe kikubwa au kidogo, mwambie Baba bariki hiki. Naamini kwamba Mungu atatenda hivyo. Tuende mbele za Bwana. Open your mouth and call upon the name of the Lord. Naomba kwamba kila mmoja tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Hata wewe mahali unaonitazama, inua mkono wako mbele za Bwana. Tuende tukaamini Mungu pamoja katika jina la Yesu. Nataka kuinua kile ambao tuko nacho. Baba anakuuliza siku ya leo, ni nini hiyo ulionayo? Kitu gani wewe uko nacho kwa mkono wako, mahali popote umeweka? Mungu anakuuliza ni kitu gani ulicho nacho. Anataka kukitumia kuweza kuinua maisha yako, kuleta kuweza kutenda miujiza kwa maisha yako. Kwa Musa alimwambia kwamba niko na fimbo, akaitumia ikawa muujiza mkubwa, ukaweza kukomboa wana wa Israeli kwa Farao. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mungu ni mkuu na Mungu mwaminifu. Haleluya. Baba ni asanti kwa yule mama ambaye ni mjane. Anamuuliza ni nini ambao uko nacho kwa nyumba. Anamwambia mimi sina vingi, niko tu na mafuta kidogo kwenye chupa, na ikaweza kutoka mafuta mengi akalipa madeni. Nasema ni asanti Baba, wewe ni mwaminifu. Unatuuliza siku ya leo ni nini tuko nacho. Wewe haujabadilika, ni vile ulikuwa jana ndivyo uko leo na hata kesho. Kwa hiyo nainua kanisa lako mbele zako Bwana na kuomba kwamba mfalme wa milele Baba, tumeinua tulivyo navyo mbele zako, vidogo au vikubwa. Bwana, umetuamrisha kwamba tuvilete kwako. Naomba katika jina la Yesu kwamba Mungu, kuanzia siku ya leo kile ambao tumekabidhi mikononi mwako Bwana, enda ukaamurisha muujiza katika jina la Yesu, kama ilivyofanyika Bwana kwa mtumishi wako Musa. Naomba kwamba muujiza ukafanyike kama ilivyofanyikia mama ambaye Bwana ni mjane. Naomba kwamba muujiza ukatendeke kama ilivyofanyikia Jehova Mungu katika uwanja ukuhubiria watu maelfu, ukawalisha wakashiba. Bwana, naomba kwamba Bwana ukatende Bwana iliyofanyika katika Kana na Galilaya, mitungi iliyokuwa mitupu ikawa Bwana ikawa na divai. Bwana, nashukuru ni kwa sababu unaenda kujaza maisha yetu katika jina la Yesu. Kile ambao kimewekwa mikononi mwako Bwana, nakibarikisha katika jina la Yesu kwamba inakuwa ni mahali ambao kutakuwa na turnaround kwa maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Hiyo ni mbegu iko mikononi mwako Bwana, kaitumie Bwana kupanua maisha ya watoto wako, kaipanue Bwana kubariki maisha ya watoto wako, kwamba kuanzia siku ya leo tutakuwa tukipata ushuhuda kwamba Mungu umetenda. Twasema ni asante, ni kwa sababu umesikia na umefanya. Ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini. Amen. We thank you and we bless you, Lord. Receive the honor and the praise. Twasema ni asante Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wapendwa, neno la Mungu ni la kweli na neno la Mungu ni ndio na amina. Vile Bwana ametunenea siku ya leo, hicho umeweka mikononi mwake, usikidharau. Bwana asifiwe. Utakuwa mwanzo wa baraka maishani mwako, na Bwana akubariki sana. Nataka kuomba na wewe ambaye ungetaka kumpatia Yesu maisha yako, wale ambao mnatazama katika online, nataka kuamini ya kwamba umesikia Bwana ubariki watu wake. Hizi baraka huwezi kuzipata kama hauko karibu na Bwana. Kwa hivyo ningependa kama unataka kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako siku ya leo, uombe pamoja nami, ufuate maombi haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu, unifanye mtoto wako. Kutoka siku ya leo mimi nimemwacha shetani, nimekuja kwako, uniongoze, unilinde, unitunze mpaka siku utakaporudi. Nipe neema ya kukufuata na nguvu za kukuishia. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen.
Kwa hivyo tafuta kanisa ambayo injili inahubiriwa kamilifu, ujijulishe kwa mchungaji huko washirika, na watakusaidia kuweza kukua na kukuelekeza kwa imani. Bwana akubariki sana.